Matokeo mabovu ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa siku hii ya leo, hatimaye uvumilivu umewashinda bwana. Uvumilivu umenishinda. Kumbuka lile songi la Keisha na Squeezer, uvumilivu umenishinda, lakini huu ni uvumilivu wa Yanga na Cedric Kaze ambao Yanga wamemfutilia mbali kocha wao Cedric Kaze kufuatia matokeo mabovu ambayo timu hiyo imeweza kuweza kuyapata kwenye michezo mbalimbali, licha ya kwamba uliwemo na taarifa kwamba wana imani na Kaze, wanalikumbuka pia lile songi kwamba tuna imani, nafikiri utakuwa unakumbuka. Ndicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini Yanga wamefikia uamuzi wa kuweza kumfuta kazi Cedric Kaze pamoja na benchi zima la ufundi. Taarifa nayo hapa nitakufahamisha. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up sana kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia taarifa zetu kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana kipi ambacho kinaendelea, yapi ambayo yametokea, na pia ndio kazi yangu kuweza kufanya hivyo. Yanga matokeo mabovu ambayo wamekuwa wakiyapata au mwendelezo wa matokeo mabovu yameifanya timu hiyo kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye michezo kadhaa mfululizo, na hiyo ni kutokana na mambo mengi tu ambayo yalikuwa yakizungumzwa au vitu vingi ambavyo vimepelekea timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi. Zengo lilianzia kwenye mchezo dhidi yao na Mbeya City, ndo pale mambo yalianza kuharibikia. Naweza kusema hivyo kwamba Yanga baada ya kushindwa kupata matokeo ya ushindi kuanzia pale ndo pressure ilipoanzia, kwa sababu baada ya wao kushindwa kupata matokeo, nafikiri Simba wao walikuwa wanacheza mchezo wa kimataifa wakashinda mchezo wao. Kwa pressure ilianzia pale na mambo mengi yakaanza kuzungumzwa kuhusiana na Yanga na benchi la ufundi na mambo mengi, lakini hatimaye uongozi wa Yanga umetoa taarifa kwa umma juu ya kumfuta kazi au kuweza kuachana na kocha Cedric Kaze. Taarifa imechapishwa kama ambavyo naisoma. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unawaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo tarehe 7 Machi mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edem Motors na kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa club Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambapo wanafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club leo tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Utanisaidia kuhesabu Cedric Kaze amekaa muda gani kwenye benchi la ufundi la Yanga, na wamevunja benchi lote la ufundi. Maanake ni kwamba hadi Nizar Khalfani ambaye walimtambulisha siku kama hata miezi miwili haijaisha, nadhani miezi miwili haijamalizika toka Nizar Khalfani aweze kutambulishwa, lakini pia kocha wa viungo Edem Motoris naye pia. Kwa hiyo wamefutiliwa mbali kazi rasmi na taarifa hiyo ambayo imechapishwa kupitia kwenye ukurasa rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga. Na hii inawezekana kufuatia matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wa leo walivyokuwa wanacheza dhidi yao na Polisi Tanzania. Sasa baadhi ya maoni ya wadau hapa, kuna mmoja anasema, na nyie mna mambo ya ajabu sana kocha, mimi wala sikuona kama ana matatizo, matatizo yapo kwa wachezaji kweli tena nawaambia. Ndivyo ambavyo yeye ameandika kwenye kile ambacho wamekichapisha Yanga. Haya, kuna mwingine anasema kwa nini Kaze jamani? Mwingine anasema kwamba makosa haya sasa yanafanyika sasa, kocha anakosa gani? Amehoji. Na mwingine anasema kwamba Yanga ina anasema Mungu Baba, kwa nini tena? Mbona mapema? Lazima kuna shida ise, sio bure. Haya, sawa, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba maamuzi magumu sana, binafsi sijaona kosa la kocha, mliopo ndani mnajua. Mwingine anasema mlikuwa wapi siku zote mkatuletea mpika haya. Wawili wa mwisho anasema kwamba yani Kaze mmemfukuza, timu mnaiumbisha kabisa, mtaingia madeni ya kulipa hela za mikataba, kisa management mbovu. Kufukuza kocha sio kupanga kikosi upya. Haya, mwingine anasema kwamba Kaze mmemwonea, hata akija Zidane hakuna kitakachofanyika, yani cha msingi mngemvumilia tu huyo Kaze. Na ile kauli ya Yanga mtatandika, wataitandika Kazerona itakufa au sio? Haya ndivyo ambavyo ameandika, japokuwa sija mwelewa, lakini wengi wanaonyesha kwamba hawajafurahishwa, lakini wapo ambao wamefurahishwa na uamuzi ambao uongozi wa Yanga umeamua kuweza kuchukua, kuweza kumfutilia mbali kocha Cedric Kaze na benchi lake la ufundi. Nimeuliza, mtanisaidia kwamba Cedric Kaze amekaa muda gani kwenye kikosi cha Yanga au ameiongoza Yanga kwa muda gani? Zlatko alitimuliwa mchezo wa Coastal Union ule wa mzunguko wa kwanza. Kaze ametimuliwa baada ya kukutana na Coastal Union mchezo wa pili, amefutwa kazi. Sasa tusubirie tuone, lakini uongozi ndio hivyo wamesema kwamba mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wawe wavumilivu hadi ambapo watatangazia utaratibu utakavyokuwa, kama kutakuwa kuna kocha mwingine. Lakini nasikia Juma Mwambusi anarejea, aliyekuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo hebu tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini huo ni uamuzi ambao rasmi Yanga wameweza kuweza kutangaza. Big up sana kwa Yunus Mchala anasema kwamba kocha mbovu, siendi tena kuangalia Yanga. Philemon Lukman anasema kwamba tukaze buti, ila wachezaji wangu mpaka dakika za mwisho, hamna kitu. Haya, lakini big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Thomas Nyarusanda anasema kama kweli sawa, Fiston ni mijisifa tu na ni bomu yule, hana lolote jipya alilotuonyesha tangu atue Yanga. Kaze, jihadhari, utaonyeshwa mlango wa kutokea. Tayari ameshaonyeshwa mlango na njia ya kwenda kama hautabadili mbinu na kuleta ushindi Yanga. Tayari kocha Cedric Kaze hayupo tena kwenye kikosi cha Yanga, si kocha wa kikosi hicho cha Yanga. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandika, alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.